Takulifanya basi asimame aswali rakaa 2 sunna ya istikhara, amuingize Mungu katika lile jambo, amtake ushauri Mwenyezi Mungu. Mungu atamwelekeza njia. Wala nadima man istashara, wala hajuti mtu anayefanya mambo baada ya kutafuta ushauri. Mtu ambaye lolote analotaka kulifanya kwanza anaenda kutafuta ushauri kwa watu, huyu hajuti, hajuti kwa sababu ameshauri watu. Ukiwashauri watu utafanikiwa. Huyu atakueleza hili, yule atakueleza lile, yule akakupa hiki. Ukija ukivichanganya wewe utatoka vizuri. Lakini wala ala man iktasada, wala hawi fakiri mtu yoyote mwenye kutunza mali yake akaitumia kwa mipango sahihi, mahala sahihi, kiasi cha hela sahihi, wakati sahihi. Anatoa pale kwamba hapa natakiwa nitoe kiasi hiki cha fedha, kitarudi ama kitanufaisha. Sio wewe kwa sababu umepata pesa shilingi milioni 1 tu tayari na wewe ni tajiri kwa shilingi milioni 1. Unapanda taksi, hutaki tena daladala tena, huyo mwenye taksi hutaki kupatana naye bei, nipeleke bwana wewe, nipeleke. Upelekwe tena uulizi bei gani? Huo ni ubadhirifu wa mali. Wakati huo huo bado wewe uko kwenye chumba cha kupanga, watoto wanasoma shule pengine sio ya viwango, wazazi wako hawako vizuri, wewe mwenyewe hujajipata, una mambo yako chungu nzima hayako sawa. Yaani ukijitazama mbele, ukijitazama nyuma, nothing, hakuna kitu, sifra liyadaini. Lakini shilingi milioni 1 ile wewe tayari ni tajiri, unataka mwenye teksi akupeleke kwenye jambo la kipuuzi ambalo huko wala hutapata pesa, wala hilo jambo wewe hukutakiwa taimu fulani, huo umekushafika, usipofika hutalikuta. Labda mtu amefika pale na ndinga lile, anamlipa yule mwenye teksi 50,000, ameshuka pale basi, wala watu hawamjui yeye ni nani. Mtoto anamwangalia, halafu wanaendelea na mambo yao. Ni nani waliokuja na gari hili? Hata wakukupokea pia hakuna. Lakini umechoma shilingi 50,000. La yazulu qadama abdin ila aljannati am ila an-nar hatta yusala an arba'in wa an malihi min aina kitasabahu wa fima anfaqa. Katika ile hadithi kwamba hata nyanyua mtu mguu kwenda peponi wala kwenda motoni mpaka aulizwe maswala manne. Miongoni mwa maswala manne hayo mtu ataulizwa kuhusiana na mali yake. Kwanza, kaipata vipi? Katumia njia za halali za kuipata. Nimesema kule mwanzo kwamba mlango umefunguliwa katika muamalat, kwamba waweza ukafanya biashara lakini yatakiwa uchunge mipaka. Kuna yaliyokatazwa, yaliyokatazwa yote yale ukiyashika sawa, utafanikiwa. Kwa hiyo utaulizwa siku ya Kiyama, mali umeipataje? Lakini pia utaulizwa wafima anfaqa, umeitumiaje? Umeitumiaje? Hasa sisi watu wa kuishi mijini, watu wanaoishi mijini hatujali sana matumizi ya mali. Wenyewe wanakwambia sisi watu wa wali robo nazi mia, wali robo nazi mia. Yaani maana yake ni watu wa kujipendelea, watu wa madikodiko, watu wa yani nguvu nyingi zinamalizika kwenye kuvaa, kwenye kula. Halafu ukimtazama yule mtu mwenye kuvaa, mwenye kula, unaona ana mahitaji makubwa mengi sana, mengine ni ya msingi na ya muhimu yako mbele yake, lakini yote ameyafumbia macho, pesa zote anazitumia vibaya. Huo ni ubadhirifu uliokatazwa na Qur'ani. Hapa tunajifunza mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika mnasaba wa mazazi yake. Lazima tujiangalie, lazima tujiangalie. Hii ni njia nimepigia sana debe kwa sababu ni muhimu. Jambo jingine ni kutumia muda kwa manufaa. Msingi mkubwa wa uchumi, miongoni mwa misingi yake mikubwa Ni rasilimali muda, ni rasilimali muda. Billahi alaikum, leo muda tunaoutumia kwenye michezo na kwenye lahau na laghau na mambo yasiyokuwa na tija ambayo hayarudishi faida ya kidini wala ya kidunia ni mengi sana mambo hayo. Na mtu saa nyingine pia anaweza akawa anakwambia kabisa, niko hapa na buy buy time, nauza, napoteza poteza huu muda wangu wote upotee. Ukiutazama huo muda anaoupoteza ni muda uliotosha kwenda shambani, ni muda uliotosha kwenda baharini kuvua, ni muda uliotosha kwenda katika soko kuhakikisha yuko pale anatafuta namna yoyote ya kiuchumi ili aweze kujikimu. Ni muda ambao ingeutumia hata kwenda darasani kujifunza, kama sio dini yake, namna bora za kiuchumi. Leo mabenki yamejaa everywhere, kila mahala kuna mabenki. Miongoni mwa majukumu yao si tu kusubiri fedha uende ukaweke au ukachukue, bali kuna vitengo mule ndani ya zile benki, kuna madarasa, kuna vyumba vya wataalamu wa masala ya kiuchumi. Kwa bwana, mimi nimekuja nataka nielimishwe ni namna gani nitachukua pesa hapa nikafanya biashara gani iweze kunisaidia mimi. Wako hao maafisa wa biashara, maafisa wa masoko wameajiriwa na mabenki, wanatai na suti, wamekaa wanazungurusha viti namna hii asubuhi mpaka jioni, hajapata mtu hata huyu mmoja. Hakuna Mtanzania hata mmoja alokwenda pale kwenda kuambia naomba nikutane na huyo afisa wa masoko, afisa wa benki, nataka anipe elimu, halafu nirudi nizunguruke kwenye dirisha la hela hapo nichukue katika hiyo benki ya Kiislamu fedha niende na nikafanye kazi. Mtu kakaa kwamba bwana, mimi sina chochote bwana, mabenki yako kama uyoga, sijui CRDB, sijui NMB, sijui Amana benki, wana darasa. Mimi mwenyewe nimekwenda darasa kabisa, mkiwa watu watatu, anakuja pale, mnafundishwa, mmeelewa, analetwa mtu wa mambo ya akaunti pale, huyu hapa pesa anazo, kama unataka mzigo uchukue mzigo hapo, kaanze biashara. Leo muda watu wanaopoteza, watu hawatafuti, hawautumii muda vizuri, alafu watu wanalalamika hali mbaya ya kiuchumi. Uislamu ndio ulioweka maono hayo kwamba muda atakiwa upatilizwe. Kwa kweli, watukufu ndugu zanguni katika imani, maneno ni mengi sana, lakini mwisho kabisa kuna hitimisho ambalo nimelipenda nikayaandika haya maneno. Ndugu zangu Waislamu, Uislamu ni dini inayojenga ama inayomjenga mwanadamu katika mambo yote ya maisha. Uislamu ni dini inayomjenga mwanadamu katika mambo yote ya maisha, na uchumi ni miongoni mwa mambo muhimu, kwa sababu kwa kupitia uchumi na njia nyingine za kujipatia mali tutapata chakula, tutapata mavazi, tutapata elimu na tutastawisha na afya zetu. Pamoja na kufahamu kwamba mali kitakuwa ni chombo cha kukuwezesha kufikia malengo haya, ingawaje sio malengo yako wewe, mtafute Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Shaipata hiyo mali, hizo njia tulizozitaja, namna ya kulinda hiyo mali, kufanyaji kazi mzuri na nini, ibakie mali yako kuwa ni chombo tu cha kukufikisha wewe kwenye afya bora, kwenye kupata mavazi, kwenye chakula, lakini iwe lengo lako ni Allah, lengo lako ni akhira. Ukiliweka lengo hilo, tukikufuata twataka msikiti utupigie rangi kupitia mali yako, wala hutapata kigegezi, Hautaona uchungu, hautasita, halitakuwa jambo hilo ni mzigo kwako kutoa fungu katika mali yako ili uweze kuijenga akhira yako. Wengi katika eneo hilo wanaanguka, wanaigeuza mali ni hadafu badala ya kuwa ni dharia, njia. Anaifanya kwamba hii mali mimi ndo kila kitu changu. Matokeo yake akifuatwa, bwana, tunaomba mchango wa maulidi, anasema maneno ya hovyo. E bwana, sasa mchango wa msikiti, naona msikiti unajengwa, watu wachangie hawezi, jambo hilo kwake ni gumu. E bwana, kuna yatima hapa, hata wewe tunakuona ni tajiri, mlipie ada, hawezi, bali mpaka yeye mwenyewe atakufa na maradhi ya vidonda vya tumbo kwa njaa, kwa sababu kutumia shilingi 3,000 kupata chakula anaona pia haiwezekani. Wattaqu shuh, ogopeni choyo, ubakhili. Fa inna shuh ahlaka man kana qablakum, ubakhili umewapoteza na kuwaangamiza waliopita kabla yenu. Hamalahum ala an safaku dima, umewapelekea mpaka kujiua na kuuana wao kwa wao, kuuana wao wao kwa wao. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo katika hili nalo yatakiwa tulifahamu insha Allah taala. Haya machache niliyoyasema katika mengi ambayo niliyatafuta nikayaandika, namuomba Mwenyezi Mungu ayaingize katika vifua vyetu sote na atupe taufiki ya kuweza kuyafanyia kazi, na Allah subhanahu wa ta'ala awajalie ama awalipe kwa wema wenu mlioutoa kwa kunisikiliza katika haya ambayo nimeyasema tena kwa vurugu vurugu, sikuyapangilia vizuri. Mwenyezi Mungu aingize wema wenu huu katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah alazim li wa lakum, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kabla sijampa shekhe wa wilaya kipaza sauti, kwa sababu na mimi ndiyo msimamizi wa ratiba ya mtiririko wa shughuli za sherehe za Maulidi Day kitaifa, naomba niendelee kuwaalika kwamba kesho tutakuwa msikiti wa Mtoro. Pale msikiti wa Mtoro patakuwa pana visomo takhtimu kuanzia saa 5 na saa 7 patakuwa pana karamu, na baada ya karamu itakuwa ni zafa baada ya asri, na usiku itakuwa ni maulidi ya msikiti wa Mtoro kwa kaimu shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam. Lakini siku ya Jumatatu, hasa hasa kwa maofisa wa BAKWATA wa ngazi zote ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, ngazi zote, uwe shekhe, makatibu, wenye viti, jumuiya, watu wote wanatakiwa kuwa BAKWATA makao makuu saa 2 asubuhi. Jitahidi ushafanya mambo yako yote, saa 2 asubuhi watu wawepo msikitini pale BAKWATA makao makuu. Kuanzia saa 2:30, saa 3 kongamano litaanza. Kongamano lile pale linakusudia kuwawezesha watu wa